Tuweze kuwatunza hususan katika kipindi hiki cha mavuno. Watoto wetu wanaachwa peke yao, wazazi wanakwenda mashambani. Katika kipindi hiki cha mavuno, watoto wanaozeshwa katika familia na wazazi wanamalizana na kusababisha mimba za utotoni. Hivyo basi, tuweze kuwalinda hawa watoto wa shule ili tuweze kupunguza mimba za utotoni. Tuweze kuwalinda hawa watoto waweze kuwa raia wema na walipa kodi wa baadaye. Tuwatunze hawa watoto waweze kuwa watu ambao ni wazazi wema hapo mbeleni. Tukizingatia usalama wa watoto, tuangalie usalama akiwa nyumbani, tuangalie usalama akiwa barabarani, tuangalie usalama akiwa shuleni, tuangalie usalama akiwa kwenye nyumba za ibada. Huko ndiko kumsaidia mtoto. Na pia tunaomba katika maadhimisho haya ya siku ya mtoto duniani, ili tuweze kumkomboa mtoto, ni lazima aweze kupata haki zake za msingi. Haki zake za msingi ni haki ya kusoma shule, haki ya kuendelezwa, haki ya matunzo. Tunatoa rai katika mkoa wetu wa Ruvuma, katika halmashauri zetu zote 8, tumejipanga kuweza kuwahudumia watoto na wazazi ili kuona haki yao ya msingi haipokwi. Pia tunapita mashuleni, wazazi, hebu tuweze kuwaweka hao watoto waweze kusoma shule. Kwa takwimu ambazo tunazo, watoto wengi sana hawapo mashuleni kwa sababu wamefanyiwa ukatili. Na sisi tutahakikisha kwamba tutatumia sheria ya mtoto pamoja na sheria ya elimu kuona kwamba haki ya mtoto inalindwa katika jamii zetu. Mwisho, salamu zetu ustawi wa jamii, tunasema kwamba mtaa hauzai mtoto. Mtoto ni mali ya jamii nzima. Jitahidini kuweza kutoa taarifa za matukio ya ukatili bila kuficho. Na pia tunatoa namba yetu ya kuweza kupokea taarifa za matukio ambayo ni 116. Utakutana na maafisa ustawi wa jamii ambao wanaweza kutusaidia na kuweza kuhakikisha haki yako inapatikana. Zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Mkoa wa Ruvuma oye! Watoto safi! Tunawatakia maadhimisho mema na Mungu awabariki.